Ila udugu wangu na wewe bana, mwenzako hebu nikumbushe kwanza nimesahau. Tena uje kujizuka udugu wangu na wewe. Oh, usijali udugu wangu nipo. Si unajua tena mimi nikose nitakosaje kwa mfano. Nipo kwenye ubora wangu hapo hapo. Umo umo. Sawa. Kopo kopo. Jamani, hebu subiri kwanza. Ndio yeye nakufananisha jamani. Leo umependeza na kopo kopo jamani. Macho yangu na kuangalia mara mbili mbili ndio sasa kuelewi. Ndio wewe makopokopo.
Ndio mimi.
Makubwa leo umependeza hakuna tena. Sasa siku unapokuwa na makopokopo yako wewe, yani leo umependeza hatari.
Na uzuri unachangia.
Hivi ndugu zangu, kuhusiana na misiba mnazungumzia vipi? Maana yule Kivu toka amefariki hatujapata hata maiti yake. Yaani hatujaona kabisa mwili wake. Ila mama yake mdogo tumefanikiwa kuona mwili wake na tumemzika. Mimi nahisi hapa kuna kitu kimejificha ndani yake. Na ile nyumba nahisi kutakuwa kuna vitu vya ajabu.
Kwa wangu kila kuhusu mkosi au kuhusu nini? Kisu kifo kwa Mungu. Tunaelewa hapo? Yaani kusema mikosi nyumba sisi hatujui, ni siri yao wenyewe. Ila wenyewe ndugu zangu najua kuhusu mtaani matukio yanatokea. Tunaelewa? Mnafahamu vizuri tu.
Jamani, wewe tena. Ila makopokopo mara mimi hata kazi yako wewe inakuingizia hela. Mimi kazi yangu mimi hata iniingizia hela.
Kama haikulipi si uachane nayo.
Ha! Niachane nayo? Kwa kipi mpaka niachane nacho? Unajua vitu ninavyovipata mpaka niambie niachane navyo. Umbea wote naujua mimi. Umbea watu mfuni na gesti, watu na masherehe zao, afu niambie niache nitaachaje kwa mfano. Umbea wote afu hajatangaza nani mtaani hapa?
Wewe dada, kuimba kupokeza. Kama inakulipa endelea kufanya nayo kazi hiyo kazi yako.
Wewe makopokopo. Watu wakipendeza wanajishaua. Nitakuona tu kwa makopokopo yako tu. Muone kwanza. Kama anapendezaga kaka Samu yule jamani. Haya, atajua mwenyewe bana. Alo. Wewe unaachaga umbea bwana wewe. Wewe unajua unaongea na nani? Ndio bwana wewe. Nishakuelewa. Haya bwana. Tutaonana huko huko siku nikija tutaonana vizuri.
Ehe, dada alilosema hiyo liko sahihi. Umtaa haupo vizuri. Usikuta hata kwenye ile nyumba vinavyoendelea si wengine hatuvijui.
Yaani mimi ninachotaka kusema, bora tu dada aondoke zake. Maana kama akiendelea kukaa katika ile nyumba anaweza akaja kugharimu maisha yake baadaye. Hilo mimi nafikiri ndio liko sahihi.
Mwanangu Gabi, kwa hilo mimi hata sikushauri kitu. Huwezi ukajua mtu kumwambia mtu atoke kinyumba ile kinyumba kumbe na matatizo yao wenyewe. Sio, unanielewa hapo? Sisi kwa wakati wetu kwenda msibani, tuende msibani. Kama unaingia msiba kuzika kwa tutaenda kuzika basi. Yaani tushukuru Mungu hivyo. Vitu wewe vileta hapa ni mikosi. Ataondoka kwenye nyumba ataenda kwenye nyumba nyingine, kumbe na vita zao wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Kama unaogopa ndugu wangu. Tuache hivyo vitu bwana.
Dada, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, za kwenu?
Nzuri, vipi?
Watoto safi, hawajambo watoto?
Tunashukuru Mungu ako poa kabisa. Vipi huko nyumbani?
Shukuru Mungu sisi hatujambo.
Naona mguu ulikuwa kwangu.
Yaani mguu ulikuwa wako. Yeah.
Basi twende tukaongelee ndani.
Naona tuongee tu hapa.
Hapa tena dada, jamani kweli?
Sisi tumeshaonana tena.
Basi sawa dadangu, vipi lakini?
Safi, vipi lakini habari za Kivu?
Dada Kivu. Ndio hivyo, bado tunaendelea na taratibu za kumtafuta. Maana nishahangaika sana. Mpaka saa hizi hakuna lolote nililopata.
Pole sana.
Asante dadangu.
Tumwachie Mungu mdogo wangu. Tutafanyaje sasa?
Ni kweli dadangu, sina jinsi tena. Ila namuomba Mungu sana.
Ni kweli. Vipi Hidaya naye?
Ndio hivyo, Hidaya naye nasikia mimba mtoto watu ilitoka bahati mbaya.
Oh, tena
Mama mauzauza tu dadangu.
Kumbe naye alipata matatizo.
Alipitia matatizo sana binti wa watu kwa kweli, anatia huruma.
Mbona pole yake jamani?
Ndio hivyo, yashatokea, tuna jinsi tena. Basi tuondoke zetu.
Haya.
Au ndio unageuzia hapa tena?
Ah, twende.
We kaka wewe. Kwani njia hakuna mpaka uruke dirishani?
Sio nataka mimi nifanyaje? Unajua mimi nimetoka msalani.
Mtaani maana ndani kuna choo, kutaka kutoa na miguu tu saizi hayaona mimi kama hivi mivumbi titi, unajua nilikuwa naenda wapi? Haya, kwa hiyo kuna choo saizi.
Wewe ni vipi?
Mambo kwa ushahidi babu wewe. Ndio nimekuja hapa naangalia mambo ya ushahidi.
Wewe, nakupa onyo. Naomba usiendelee kufuatilia katika mambo yangu. Tena nahitaji umrudishe Kivu kwenye mikono yangu. Na ole wako mtu yote ajue. Hivi wewe mama una akili timamu kweli wewe? Akili zako ziko sawa sawa kabisa wewe.
Wewe ndio umbea.
Sasa wa nini? Sisi nilikuwa nakaa unafanya nini mkakangu?
Wewe ulikuwa unapita na mambo yako, mimi naona mimi nimetoka zangu huko, naanza kunifuatilia fuatilia vipi kwani?
Sasa kwa vile vishindo utachelewa kushtuka. Kama utakukimbiza ndugu yangu nichungulie pata ushahidi, nimekosea wapi hapo?
Wewe ndio umbea usiotakiwa. Wewe kama unafanya mambo yako, fanya mambo yako, sio mpaka ufuate habari za watu.
He. Kwa hapo nimekosea mimi tena.
Nataka kukosea
Haya poa kaka Vida. Mimi nataka nikuulize.
kitu gani?
Kaka mkubwa. Kaka la kaka. Sema nini kaka? Mamjengo siku hizi nyumbani hatumuonioni.
Wewe achana habari za mamjengo, achana habari za nani. Wewe saizi angalia mambo yako. Mimi kwanza habari za hapo mimi hata sipo naye wala sina naye.
He.
Mimi ndo nakwambia maisha yako wewe.
Wewe haupo na mamjengo siku hizi eh?
Sasa nani? Yeah. Sema nini mimi mambo kama haya mimi ndo sipendagi mimi. Acha habari zake. Sema nini hata wewe mwenyewe una kesi yako vile vile ujue.
Mchome! Mie tena.
Sasa kwani naongea na nani?
Mie Vida.
Wewe hapo una kesi yako. Wewe na Digo, afu mimi siwaelewa nini sio. Naona sasa hivi leo Beneti kweli, alafu mimi muda wote Digo namuona kumbe akuja kuja nyumbani pale, kumbe mna mambo yenu mnayapanga.
Mie tena.
Sasa kwani naongea na nani?
Mie na Digo onelea kija nyumbani mambo tunayapanga. Tunapanga nini mimi na Digo? Nina cha kupanga mimi na Digo. Digo akija nyumbani pa na stori zake akutafuta wewe. Haya mimi nampanga na nini?
Sema unajua sister unazingua unajua. Yaani mimi sikuelewi kabisa sister, yaani sasa hivi umebadilika. Yaani ulivyokuwa zamani na sasa hizi yaani nakuona uko tofauti. Afu dakika ya mwisho unajua utakuja kuleta na mazegele. Na huyo huyo Digo mimi nitakuja kuleta na mazegele.
Eh?
Sio yeye, yaani kama kuna kitu kinaendelea yaani bora uachane naye mapema kabla mimi sijafanya mambo yangu ya ajabu ajabu. Mwenyewe ujue ndimu unanijua vizuri dada yangu.
Sasa kamkubwa, ukisema unakosea. Huyo anulomsema yeye anayekuja nyumbani. Mimi kweli kaja nyumbani. Na kama kashtaki na kashtaki siku ambayo kaja na demu wake. Anatoka kabisa mimi na mawaiwi tupo nje. Niko na wizo wangu, niko na wifi yangu tumekaa nje. Kaja tumempokea. Kaondoka tumempokea. Labda kama kwamba tumeshuhudia matukio yake ndio hivyo.
Mimi ndo nawaambieni, yaani mazingira hapo mimi sifagilie. Yaani kama mazingira hayo yanaendelea ujue utakuja kuona na ubaya, utakuja kuonyesha na ubemba, utakuja na utaila na uchizi ndani yake. Mimi ndo nawaambia kabisa mimi sifagilii maisha ya kweli.
Lakini kwa ina maana Digo ndo anatembea na kitu mwanamke mbao mbao.
Utajua mwenyewe. Mimi sielewi chochote. Yaani mimi ndo nishakwambia.
Ila nani yenyewe ambaye ni wachafu. Kama mwanamke mnamwingiza tu mule ndani.
Sema kuhusu fanya yako. Mimi ndo nishamaliza, ndo nishakwambia. Yaani kama umeelewa sawa, kama hujaelewa sawa, ila mimi ndo nimemaliza. Hapo kwanza kumbea bwana wewe. Sio mpaka uchungulie chungulie. Kwanza chungulie chungulie toka kumbea.
Wewe naye.
Afu wewe ndakupiga mibao ujue. Shamba nini?
Yaani mtoto mbebe kwenye tumbo lako mwenyewe, alafu unamuua anataka kula nyama. Uko sawa kweli kiakili wewe?
Nakupa onyo la mwisho. Mtoto ni wa kwangu mimi. Wewe utakuwa vipi na uchungu naye? Hilo ni onyo la mwisho. Huyo mtoto ni wangu mimi na sio wako.
Unijui, nitakuonyesha.
Nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu.
Wasikiliza mwanangu. Njia yote natokea makaburini huko bondeni huko. Kuna njia sasa huko njoo. Pandisha juu hapo unakuta kimichikichi hapa. Unaelewa? Mwanangu unanikalisha sana. So unajua mtaa wenyewe huko kwa mbovu watu watanisimika mwizi kwa changamsha shepu hiyo. Unakuwaje mwanangu? Mara
Sasa mwanangu ujue unazingua.
mwanangu nifanya nini mwanangu?
Umefanya nini wewe mwanangu, unanipigia simu sijui unaniambia sijui upo makaburini mara wapi, mara kumbe uko kwenye michikichi hapa ndo nini?
Wewe usiniambie mimi natoka makaburini mwanangu. Ushaanza lawama kama mtu wa kike ujue.
Sasa mwanangu ujue una kesi ujue.
Ah, kanisomea hiyo kesi.
Wewe ujue mwanangu unatembea dada yangu sema kisirisiri afu unachukamika mabo, unachukamika maboya unataka kuniovertake au sio?
Kwa unanikumbusha kitu mwanangu. Sikwambie kitu. Kuhusu dada yako mwanangu mimi sijui chochote cha kwanza. Cha pili dada yako ujue ananifuatilia. Umeona? Mimi dada yako sija kumtongoza ujue. Ananifuatilia na kichwa changu kishemeji chako kile. Anaongea ongea maneno sio kwa point wala nini. Mimi simuelewi kwa nini. Hebu ongea na dada yako vizuri bobu. Sikwambie kitu. Umenikumbusha kitu mwanangu. Kuhusu dada yako mwenyewe sielewi. Apigwa ananiletea. Nikoga na chula yangu anakuja anakandia kandia. Anaongea maneno yake sio na point. Ishu wala nikwambie ngasema nipunge ila mwenyewe umekuja kunikumbusha. Nikwambie mwanangu. Ongea na dada yako vizuri. Acha hii kitu.
Wewe ujue mimi mwanangu sema dakika ya mwisho unaleta mimi mambo ya kisnitch. Afu dakika ya mwisho mimi na wewe mwenyewe rafiki unaweza ukaja kufa afu mwisho wa siku uadui. Mimi nitakuja nikukate na mapanga au nikupiga hata vistoni. Maisha ya kweli.
Oa Gabi, jamaa shari ujue mwanangu. Mimi sichekelei maovu. Si unanielewa? Kauli zako chunga mwanangu. Wewe mimi nahisi namtongoza dada yako kwa shepu ipi sasa? Kwa sura ipi sasa hapo? Oa. Kama dada yako ashakushika manyonyo hayo.
Oya, mimi usiniambie kauli kama hizo officer.
Wewe usinikoromee wewe.
Oya, niambie mimi nimevaa kamba.
Shuka, shuka.
Tulia mdogo wangu. Oya wewe, maisha ya kweli mimi nitakuja nikugawanyisha afu wewe mwenyewe mzuri tu. Yaani sote hizo ndevu zako ukajilamika wewe ni wewe, afu ukajiona kama wewe kidume, ukajiona kama wewe beberu. Yaani wewe mzuri. Mimi nakwambia maisha ya kweli.
Poa, nakuheshimu mboi. Kama ni mtu mwingine sharibiana. Poa, fanya kama ameisha. Futa. Yaani ni kesi ameenda kusomea dada yako.
Wewe utajua mwenyewe, lakini mimi ndio nishakwambia mimi nikuta dada yangu yani vita kokote. Yaani mimi nakuharibia, naweza kukukanda kukugawanyisha, afu dakika mwisho chochote nachukua nacho nachukua na beba, afu wewe mchumba tu. Afu kama unaweza njoo maskani nifuate, afu njoo ndio kusomea kesi zako.
Ah, chukua mboi.
Wewe fala nini?